Kweli mchezo wa mapenzi unataka basi, ila mimi ndo dana dana. Ui, aya,
Haiwezekani sisi sote tushindwe na mtu mmoja. Hii ni aibu.
Na ni fedheha pia.
Tutamweleza nini Marmush?
Lakini tusikate tamaa, muda bado upo.
Kama hatutofanikisha hili, mimi sitorudi tena kwenye himaya yetu. Nahofia maisha yangu.
Hakuna asiyehofia, sote tunahofia. Yatupasa tupambanie maisha yetu.
Ni bora tufe tukiwa mashujaa kuliko kufa tukiwa wajinga.
Tuendeleeni kupambana.
aya, eh, winga.
Lei, vipi kicheki maendeleo kwa babu na nyumbani, kuna tofauti ya mambo yale yale?
Kuna utofauti mkubwa tu. Bora hata kwa babu nakaa kwa amani. Si unajua tena nikikaa kule kwa kaka, mamangu kila siku ni vurugu.
Yaani nikwambia. Sasa nikushauri kitu kimoja, wewe endelea kubaki pale pale kwa babu. Kwa sababu kama ikitokea ukirudi nyumbani, hapatakuwa na amani hata kidogo, amani haitapatikana katika kijiji. Na nakwambia kitu kimoja, vita tatu ya dunia ningehamishia pale nyumbani kwenu. Mimi sitaki kukupoteza kabisa. Na nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Mimi nafikiri ukibaki kwa babu inazidi kuwa poa zaidi. Na usirudi tena nyumbani.
Sawa, hamna shida. Nimekuelewa. Na vipi kuhusu nilivyokuambia kupanga chumba?
Unajua toka kupitia wakati mgumu imekuwa likinichanganya sana ufahamu wangu wa akili na nafikiria kila mara. Unajua maisha yangu wenyewe ya kuungaunga haya 009 Mombasa. Siwezi kupata kipato kwa haraka. Unajua unapokaa kwenye chumba cha mtu unahitajika kulipia kodi, unahitajika kulipia sungusungu, unahitajika kulipia umeme, sijui maji. Yaani taka, sijui unanielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Unajua ile mimi nakupenda sana. Na sihitaji kukupoteza. Na mtaa mzima wote huu anaelewa kwamba wewe ni chuma yangu. Ama mtu anaweza kupita katika njia zangu kamwe. Na kama wakitaka nianze, yani wakitaka nihamishe vita ya tatu ya dunia katika mtaa huu, basi nione mtu anakugusa tena. Amini ninavyokuambia. Sitoweza kuacha mtu salama kabisa.
Sawa, nimekuelewa, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Sitaki kaka ajue chochote kama nipo kwa babu kwa sasa hivi.
Siwezi kumwambia kwa sababu mimi pia naye hatuna maelewano mazuri. Au niamini niweze kuchana kifua changu nikakuonyesha jinsi gani una thamani katika maisha yangu.
Ushaanza.
Aya, eh.
Mjomba, wewe kuwa free, kuwa huru.
Haina shida mjomba.
Hili duka ni la kwangu na maduka kama haya 6. Kwa hiyo muda wote karibu.
Mjomba, asante sana. Mke umepata mjomba. Mke umepata mjomba.
Mjomba,
Asante mjomba.
yaani hizi nguo za kama za ganga kienyeji hizi sasa hivi tupa kule.
Hamna shida mjomba.
Hii alikuwa huyu si fundi gereji wa kuchomelea wale, si fundi Ambrosi hao wanachomelea hao.
Ah, kumbe mjomba unachomelea.
Hiyo kweli?
Nitanunulia mashine ya kuchomelea. Ya milioni 250.
Asante sana mjomba. Asante sana. Mjomba, asante.
Inakuja, ipo njiani inakuja kutoka China.
Asante sana. Asante sana.
Uache kutembea tembea usiku ovyo sehemu hatarishi.
Dada, mbona ile njia mimi napita sana, lakini kilichotokea juzi mimi mwenyewe kimenishangaza sana.
Imani yako ndogo. Sio kila unayemsaidia lazima akulipe. Inatakiwa ujifunze kutenda wema na kwenda zako.
Upo sawa dada, lakini mimi na swali nataka nikuulize. Ulifika fikaje pale? Maana nilikuacha nyumbani ukiwa umelala.
Kuwa mpole. Wakati wa kujua ukifika utajua. Ondoa shaka.
Piga kamari hapo, piga kamari.
Nakula 10,000.
10,000 la kulipa unayo?
Oh, anakufa mtu mundani huko.
Ausha sunyeshaliwa makamari hivyo hivyo turoche.
Aya, winga wala nitawinga. Aya, winga wala nitawinga.
Maisha hayo sasa shaliwa hivyo hivyo sana kufanana. Mama namba nini? Dume ndani.
Dume ndani.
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 Bado nje. Ndani.
Bado 2000 hapa. Tembea vizuri sasa hapo.
Baba bingwa dawa kwa unajua unaenda hapa buku.
Mimi nimeenda 5,000
Mtembelee mwenyewe.
We msela. Uko wapi? Punguza usela wewe. Maskani unafanya nini sasa? Kuna dharura, njoo nyumbani mara moja, njoo nyumbani kuna dharura.
Huyu Anado mimi bado namtafuta. Nimeshatumia gharama zangu nyingi, natumia muda wangu mwingi kwa ajili yake. Namtafuta bado, namtaka nimuingize katika himaya yangu. Kwa sababu anajifanya muuni. Nataka unitajie alipo, anapopatikana na namna ya kumpata yote. Alafu wewe niachie mimi. Mimi nataka, namuhitaji bado.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba samahani muda ule nilikudanganya pale. Ila nilikuwa naomba unisaidie kakaangu. Sawa, najua ni muuni, anaweza akahusika ndio, lakini yeye ndio ambaye namtegemea. Sina mtu mwingine yote ambaye namtegemea isipokuwa ni kakaangu, na yeye ndo anajua kila kitu kuhusu mimi, nakula nini, navaa nini. Ukimpeleka huko unapotaka kumpeleka, mimi nitaishije hapo nyumbani? Yeye ndo ambaye namtegemea. Nilikuwa naomba uweze kunisaidia kwa ajili ya kakaangu. Bila yeye mimi siwezi kukaa peke yangu pale nyumbani. Wazazi wetu washafariki, tunakaa na mimi, kaka na mjomba.
Haya, nenda. Hebu nenda kwanza.
Asante.
Ah.
Winga. Winga.
Lawama sisi tushazoea, si unajua? Wewe kubwa unaishi nao kimya kimya.
Ndio maana kukubali mwanangu.
Wewe Maboya. Mjomba. Wewe taarifa ujue mjomba wangu ujue anataka kumbaka ujue. Nikimkamata mtu ujue. Na watafuta mmoja baada ya mmoja nyumbani kwao nikimkamata. Wewe mimi sote wenyewe wanajua mimi nani ujue huko. Wewe mleta huu unajua kishamba ujue. Wewe afu wewe. Wewe unasababisha yote ujue wewe. Kwa mjomba wangu anataka kuolewa kwa sababu yako ujue. Ujue mwenyewe unazingua ujue. Watu washamgaramia ujue wewe.
Kosa langu mimi.
Wewe nakwambia, wewe mwenyewe usete mambo yako nakwambia. Wewe kwa sababu yako anataka kuolewa ujue wewe. Wewe.
Safi sana. Unaonekana una nguvu. Watu kama nyie ndio tunaohitaji katika uwanja wa mapambano. Wewe ni mtuhumiwa ambaye nilikuadhibu. Hustahili kuwa kwenye ardhi ya uso wa hii dunia. Wewe ni nani?
Naitwa Simba Chai. Karibu kwenye ulimwengu wangu wa wanadamu wasio na hatia.
Unajua wanadamu wewe? Wanadamu ni watu mafizuri sana, hasa wanaume.
Wanaume ni watu wema wasio na roho mbaya kama sisi wanawake.
Vijana wangu wanapata upinzani sana katika himaya ya binadamu, lakini nitaacha wapambane mpaka tone la mwisho. Baadaye nitajua la kufanya.
Kwa nini usiongezee nguvu mkuu?
Niwaongezee nguvu ili waje wanipindue katika himaya yangu. Nguvu walizonazo zinatosha.
Afadhali ulipokuja.
Shikamoo.
Shikamoo inasaidia nini? Dharura nilikuitia ni upumbavu wako ambao unaufanya kwa dada yako. Kwa nini umpige yule? Kwa nini umpige mtoto wa kike?
Babu nasikiza upande mmoja bwana.
Sio upande mmoja, kwa nini umempiga? Leila anakuja hapa analia kwamba umempiga. Kwa nini unakuwa mpuuzi wewe? Eh? Wewe mwanamume unatakiwa msaidie mtoto wa kike. Wewe unamnyima chakula katika umri kama ule. Akianza kuwa kwenda huko kuja kupata mimba au ukimwi huko nje. Sababu sio wewe. Mimi sitaki wewe ujinga bwana. Eh? Kama wewe unaweza kupigana, pigana na mimi. Mwanamume mwenzio. Simama pigana, simama tupigane. Simama tupigane. Wewe sio unataka kupigana, njoo simama. Acha ujinga bwana. Yule dada yako.
Babu jua unatafuta lawama babu jue.
Sio lawama, mimi unifanye kitu chochote.
Babu we, babu.
Mimi unifanye kitu chochote unasemaje? Tupigane. Tupigane sasa.
Ah, babu hapa tunaweka turubai hapo.
Wewe unaniweza mimi?
Babu.
Unaniona mimi nimezeka?
Babu.
Njoo.
Ah, mimi sitaki bwana babu lawama bwana, mimi sitaki.
Mimi nitakuumiza.
Ah.
Pigana mimi mwanamume mwenzio.
Sasa babu unasikia kweli babu, sema fresh tu.
Sitaki vijirudie hivyo vitu. Sawa? Iwe mwanzo na mwisho.
Ah. Kwa hiyo ndio kwamba mimi nimempiga, si ndio?
Umempiga ndio. Hiyo mibanki banki unavuta sijui nini ndio inakupeleka peleka.
Sasa babu, bangi na Leila vinahusiana nini sasa? Hapo umenitia bangi Leila.
Sasa kumbe nini? Kwa nini umpige? Muache aolewe na mtu anompenda. Kwa nini umlazimishe?
Aya,
Unaolewa.
winga wala nitawinga.
Njoo. Usiogope machozi.
Kweli mchezo wa mapenzi unataka basi, ila mimi wadana
Kama uolewi, uli ndani ufanye chochote, toka yani hapa unaolewa.
Kwa nini umlazimishe?
Ui,
Nilichokuitia ndio hicho.
winga wala nitawinga.
Nenda tuna shughuli zako. Unaweza kwenda.
Kweli mchezo wa mapenzi unataka basi, winga wala nitawinga. Kweli mchezo.